Kila mtu alikuwa kwa break hadi Chelsea, Arsenal. Sasa ina depend break yako ilikuwaje. Wengine walikuwa break wakacheza na mtu wa bottom akamnyang'anya point. Sasa na huyu nimecheza ako karibu na mimi. Sasa utapiga huyu. Sasa break yetu tumeshukuru vijana wamejituma even though leo hatukuwa game, lakini what important is point tatu. Ukifunga bao 10, point ni ngapi? Tatu. Yani Everton, the whole Everton wanaenda kwa Arsenal. Ati Arsenal wanasema mtafute kona mingi mtafunga. Huyu sio Onana, huyu ni Lamine, huyu ni kipa De Gea. Hakuna upepo ya De Gea ndani. Sasa sisi tuko sawa.
Nyinyi mko sawa. Game imekuwa ngumu kidogo, lakini Manchester leo wamecheza kudefend sana. Sijaona mkishambulia venye imekuwa kawaida yenyu. What was the problem? But though ushindi imepatikana. Alafu Sesko, hii ni mara ya tatu anaokoa kutoka kwa mdomo ya kushindwa. What's your take on kwa game ya kwanza Sesko, alafu na game yenyu imekuwaje? Kwa livu imekuwa tu ni defend, leo imekuwa defensive sana.
Okay, tulikuwa tunacheza game first half, Everton walidefend kama watu wa nyumbani. Sasa tukajua hii Everton walitufunga na red card, wakadefend from dakika ya 13 hadi 97 plus. Sasa leo hii ujinga hatutaki. Tulikuwa tunacheza mind game. Unajua mtoto mjinga ukipiga zaidi, we ndio utakuwa mjinga zaidi. Hatutaki kuwa wajinga. Juu tunapiga stupid student in the room which cannot perform, cannot score biology, cannot get anything in maths. Sasa sisi tumecheza vizuri even though vijana walikuwa leo, by the way, wamekuwa chini kiasi. Ukianza na Bruno Wodosiri, ukianza na Mbeumo alikuwa na miss, lakini mwishowe ametoka na assist. Cunha nimepiga santi kwa coach Carrick, si mjinga kutoa Amad. Mimi leo Amad alikuwa chini. Kwanza kutolewa kwake ni mzuri sana. Kuacha Cunha, hii game ilikuwa nataka mwenye ball carrier unacheza na mind game. Mtu akikuja kidogo unarusha mkono uko chini. Mind game time inaenda. Eh.